بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo tunaanza kitabu hiki Tathiru al-I'tiqad an Adran al-Ilhad, kitabu kilichotungwa na al-Allama Muhammad ibn Ismail ibn Salah al-Amir al-Kahlani As-San'ani rahimahullahu ta'ala, ambapo kimeshereheshwa na Sheikh al-Allama al-Fawzan hafidhahullahu ta'ala na kukiita Sabilur Rashad fi sharhi tathhiri al-i'tiqad an adran al-ilhad. Bismillahir Rahmanir Rahim. قال الإمام العلامة الحبر الفهام الشيخ محمد ابن إسماعيل الصنعاني رحمة الله تعالى عليه قال: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يقبل توحيد ربوبيته من العباد حتى يفردوه بتوحيد العبادة كل الإفراد. Sifa njema zinamstahiki Allah ambaye hakubali tauhidi ya rububia yake kwa watu mpaka wampwekeshe kwa tauhidi liibada kulla al-ifrad, ifradi yote wampwekeshe tauhidu al-ibada, ndipo itakubaliwa tauhidu rububia. Tauhidu rububia haitakubaliwa isipokuwa mtu akiri na ampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu yeye peke yake, la sharika la. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, qawluhu alhamdulillahi alladhi la yaqbalu tawhid rububiyyatihi min al-ibadi hatta yufriduhu bitawhid al-ibada, ay la yaqbalu tawhid ar-rububiyyah min al-ibadi hatta yufriduhu bitawhid al-uluhiyya. Hakubali tauhidu rububiyya kwa watu, ile kuitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuumba kila kitu, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kuhuisha, mwenye kufisha. Hiyo haitakubaliwa isipokuwa mtu ampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumwabudu na kukiri kwamba yeye pekee ndiye anayestahiki kuabudiwa, la sharika lah. Wa tauhidu rububiyya lam yunkiruhu ahadun, hii tauhidu rububiyya hakuna yoyote aliyeikanusha. Wa huwa al-iqraru bi anna Allah huwa al-khaliqu ar-raziqu al-mudabbiru al-muhyi wal-mumit. Tauhidu rububiyya ni kukiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuumba kila kitu, mwenye kutoa riziki, mwenye kufanya mambo ya watu, mwenye kuhuisha, mwenye kufisha. Fala ahada daa anna hunaka man yakhluqu ma'a Allah au yudabbiru ma'a Allah, hakuna yoyote anayedai kwamba kuna mwenye kuumba pamoja na Allah. Hakuna yoyote anayedai hivyo. Kuna kiumbe nacho kinaumba pamoja na Allah, nacho kinaumba kama anavyoumba Allah, au kinafanya mambo ya watu pamoja na Allah. Lam yastati'u an yaqulu hadha, hawawezi kusema hivi. Makafiri pia hawawezi kusema hivi kwamba kuna muumbaji mwingine anaumba pamoja na Allah. Walakin shirku waqa'a fi tauhidi al-uluhiyya, lakini ushirikina umetokea katika hii tauhidul uluhiyya, kukiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye pekee anayestahiki kuabudiwa. Hapa ndipo pametokea ushirikina. Fahum yuqirruna bitauhidi rububiyya, watu wote wanakiri hii tauhidu rububiyya, hatta almushrikuna alawwalun, mpaka washirikina wa mwanzo. Yuqirruna bitauhidi rububiyya, wanakubali na kukiri hii tauhidu rububiyya kwamba Allah ndiye muumbaji wa kila kitu, ndiye mwenye kutoa riziki, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha.
Washirikina wa mwanzo pia wanalikubali hili licha ya hawa wa sasa. Qala ta'ala wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah, ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi wanasema ni Allah. Hii ni tauhidur rububiyya. Waqala ta'ala wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, ukiwauliza nani aliyewaumba wao wanasema ni Allah ndiye aliyewaumba. Waqala ta'ala qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhriju al-hayya minal mayyit wa yukhriju al-mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun, waambie nani anayekupeni riziki kutoka mbinguni na ardhini, au nani anayemiliki masikio na macho, nani anayetoa kilicho hai kutokana na kilichokufa na anayetoa kilichokufa kutokana na kilicho hai, nani anayefanya mambo ya watu. Fasayaquluna Allah, utasema ni Allah ukiwauliza. Faqul afala tattaqun, waambie mbona hamumchi Allah. Kwa hii ni tauhidur rububiyya, hii ni tauhidur rububiyya, hakuna anayepinga, hata washirikina wa mwanzo wanakubali hii tauhidur rububiyya. Walakin alkhilafu waqa'a fi ifradi llahi bil ibada, lakini khilafu na tofauti imetokea katika kumpwekesha Allah kwa kumwabudu, kwamba yeye ndiyo mstahiki wa kuabudiwa peke yake. Hapa ndipo palipotokea ikhilafu, wengine wakakataa, wengine wanaabudu masanamu, wengine wanaabudu hivi, hawajakubali kwamba Allah pekee ndiye mwenye kustahiki kuabudiwa. Fahum yuqirruna annahu ar-rabbul khaliqur raziqu lakin la yufridunahu bilibada, wao wanakiri, wanakubali kwamba Allah ndiye muumbaji wa kila kitu, ndiye mwenye kutoa riziki, lakini hawampwekeshi kwa kumwabudu, bali yad'una ma'ahu ghairahu, bali wanaabudu pamoja na Allah vitu vingine, minal asnami, wanaabudu masanamu, wal ashjari na miti, wal ahjar na mawe, wal qubur na makaburi. Hapa ndipo palipotokea khilafu, wanakataa kwamba Allah pekee ndiye mstahiki wa kuabudiwa, wanaabudu vitu vingine, wanaabudu masanamu, mawe, miti, makaburi. Hatta minal muntasibin man yad'unaha wa yataqarrabuna ilaiha, mpaka wenye kujinasibisha, baadhi ya wenye kujinasibisha kwenye Uislamu pia kuna wanaoabudu hayo makaburi na wanajiweka karibu kwa Allah kupitia makaburi hayo. Wayakulun, na wanasema nahnu na'tarifu annaha la takhluqu wala tarzuqu wala tanfa'u wala tadurru, sisi tunakiri kwamba makaburi hayo hayaumbi, hayatoi riziki, hayaleti manufaa, hayaleti madhara. Walakin haulai rijalun salihun, lakini hawa waliozikwa ni watu wema. Nuridu minhum an yatawassatu lana wayashfa'u lana inda Allah, tunataka kwao wawe kati na kati kwetu, watuombee shafaa kwa Allah. La nuridu minhum illa shafaa, hatutaki kwao isipokuwa shafaa, watuombee shafaa kwa Allah. Wanadai hivyo. Zayyana lahum shayatinu linsi waljinni hadhihi shubah, mashetani wa watu na majini wamewapambia shubha hizi, wamewapambia shubha hizi kwamba wale waliokufa watu wema wale watawaombea shafaa kwa Allah, kwa hiyo wawaombe hao maiti. Ni shetani ndiyo aliyewapambia kwamba jambo hilo linafaa. Wa hadha ainu alladhi qala almushrikuna alawwalun, hii ndiyo dhati ya maneno waliosema washirikina wa mwanzo, pia walisema hivi hivi. Qala ta'ala wayabuduna min duni llahi ma la yadhurruhum wala yanfa'uhum wayaquluna haulai shufa'auna, wanaabudu badali ya Allah vitu ambavyo haviwaletei madhara wala haviwaletei manufaa, na wanasema hawa ni waombezi wa shafaa.
Washirikina wa mwanzo walisema hivi hivi wanavyosema hao wa sasa, kwamba eti watu wema waliokufa hata kama wamekufa kitambo, wale wanakwenda kuwaomba kwamba wawaombee shafaa kwa Allah. Kwa wasema hatuabudu makaburi, lakini tunawaomba hao watu wema waliofariki miaka hiyo iliyopita, hao watatuombea shafaa. Ndio ushirikina wa mwanzo hivi hivi, hauna tofauti ushirikina huo na ushirikina wa hao washirikina wa mwanzo. Qala hadhihi shubhatuhum, hii ndiyo shubha yao. Walan tanfa'hum hadhihi turrahat, wala batili hizi hazitawanufaisha. Faddinu lillahi azza wa jalla wal ibadatu haqqun lillah, dini ni ya Allah azza wa jalla, ibada ni haki kwa Allah, yeye ndiye anastahili kuabudiwa. La yusharikuhu fiha ahadun, hashirikiani naye yoyote katika masala ya ibada. Kwa hiyo maadamu wanaoomba hawa ndio ushirikina huo, kwa sababu kuomba ni ibada. Adduau huwa al-ibada, dua ni ibada, au adduau min al-ibada. Kwa hiyo wakisema kwamba hawaombi au hawaabudu makaburi, wanawaomba hao watu wema, kuomba ndio kuabudu. Wanataka kuabudu gani zaidi ya kuomba? Kwa hiyo jambo la kuomba na jambo la ibada ni haki ya Allah pekee, hakuna yeyote anayeshirikiana naye katika jambo la kuabudiwa. Wallahu lam ya'mur ibadahu an yattakhidhu wasaita bainahum wa bainahu, Allah hajawaamrisha waja wake wafanye hiyo wasait, watu walio kati na kati baina yao na baina ya Allah. Allah hajaamrisha hivyo, hajaamrisha kwamba kuwe na watu wawe ni wasita baina ya mtu na baina ya Allah, hajaamrisha hivyo kabisa. Qala ta'ala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu amesema niombeni nitakubalieni dua zenu. Hajasema kwamba waombeni watu fulani wao watupelekee hizo, wanipelekee hizo dua zenu wazilete kwangu. Hakuna aya hiyo wala hadithi inayosema hivyo. Qala falam yaqul ud'uni biwasitati fulan, Allah hajasema niombeni mimi kwa wasita wa fulan au bishafaati fulan au kwa shafaa ya fulani. Allah hajasema hivyo kabisa. Bal qala du'uni astajib lakum, niombeni nitakubalieni dua zenu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Aya nyingine ambayo inaamrisha Waislamu wamuombe Allah moja kwa moja. Wakikuulizia waja wangu kuhusu mimi, waambieni mimi niko karibu. Fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Kwa hiyo Allah hajasema hata katika aya moja kwamba waombeni watu fulani halafu wao waniletee dua zenu. Mbona hakuna kipengele hicho? Hakuna aya yoyote wala hadithi yoyote. Sasa hawa wanatumia akili, wanatumia akili. Mbona rais huwezi kumfikia mpaka uje kwa mbunge, uende kwa waziri ndio? Sasa mbona mwamfanya Allah kama huyo rais, kwamba huwezi kufikia rais mpaka upitie kwa waziri, upitie kwa nani ndio umfikie? Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Wanatumia akili, wanawacha hizi nukuu za Qur'ani na Sunna. Kwa hakuna jambo la kufanya hiyo, kufanya mtu kwamba ni wasita baina yako na baina ya Allah. Muombe Allah moja kwa moja. Waqala ta'ala wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa wanipwekeshe mimi kwa kuniabudu. Ayakhusuni bil ibada wala ya'budu ma'iya ghairi, wanihusu mimi kwa kuniabudu, wasiabudu pamoja na mimi asiyekuwa mimi, wasiabudu kitu kingine. Wa fil Qur'an yadhkuru Allahu jalla wa ala tauhid ar-rububiyya alladhi yuqirruna bihi liyuqima alayhim al-hujjata ala tauhid al-uluhiyya alladhi ankaruhu. Katika Qur'an Allah anataja hii tauhid ar-rububiyya wanaoikubali ili awasimamishie hoja kwa tauhidul uluhiyya wanaoikana.
Anataja tauhidu rububiyya ambao wanaikubali, liyuqima alaihimul hujjata ala tauhidi aluluhiyya alladhi ankaruhu, ili awasimamishie hoja ya tauhidul uluhiyya wanayoipinga. Yaqulu ta'ala qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar. Qala hadha min babil ilzami lahum, hii ni katika upande wa kuwalazimisha. Liannahum ya'tarifuna annahu la yarzuqu wala yakhluqu illa Allah, sababu wao wanakiri kwamba hakuna anayetoa riziki, hakuna anayeumba isipokuwa Allah. Fahuwa yulzimuhum bihadha, yeye anawalazimisha hivi. Fakaifa tuqirruna annahu huwa alladhi yakhluqu wa yarzuqu annahu huwa ar-rabb wama hadha ta'buduna ma'ahu ghayrahu min makhluqatihi mimman huwa mithlukum au dunakum au aqalla minkum. Kwa hiyo fakaifa tuqirrun, vipi nyinyi mnakubali kwamba yeye ndiye anayeumba na anayetoa riziki na yeye ndiye Mola? Pamoja na kukiri huko, taabuduna ma'ahu ghairahu, mnaabudu pamoja naye vitu vingine, mimma makhluqatihi, katika viumbe vyake vya Allah, muabudu viumbe vya Allah, mimman huwa mithlukum, katika vitu ambavyo ni kama nyinyi, au dunakum, au ni chini yenu nyinyi, au aqalla minkum, au ni vichache kuliko nyinyi kwa vyeo. Hadha min intikasi alfitar wal uquli, hii ni katika mageuzo, mageuzo ya maumbile na akili, akili zao zimegeuzwa. Fallahu jalla fi ulah yadhkuru tauhid ar-rububiyya fi ayatin kathira liyuqarrira bihi tauhid al-uluhiyya. Allah anataja tauhid ar-rububiyya katika aya nyingi ili awathibitishie hii tauhid al-uluhiyya kwamba Allah ndiye anayestahiki kuabudiwa peke yake. Kwa nini muabudu vitu vingine? Wa min hadha aidan qawluhu ta'ala ya ayuha an-nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu muabuduni Mola wenu aliyekuumbeni nyinyi na aliyewaumba waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa na takwa. Alladhi ja'ala lakumul arda firasha, Allah ambaye ameijalia ardhi kuwa ni tandiko, wasamaa binaa, na mbingu kuwa ni jengo limejengwa, wa anzala minas samai maa, akateremsha kutoka mawinguni mvua, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, akatoa kwa mvua hiyo katika matunda kuwa ni riziki kwenu. Fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, msimfanyie Allah washirika na huku nyinyi mnajua kwamba hakuna aliyeumba mbingu na ardhi wala hakuna anayeleta mvua isipokuwa yeye Allah. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, ay fa antum ta'lamuna anna hadhihi al-andada lam takhluqi as-samawati wala al-ardha, hali nyinyi mnajua kwamba washirika hawa hawajaumba mbingu wala ardhi, wala anzalatil matara, wala washirika hawa hawajateremsha mvua. Sasa mwabudu vipi masanamu na watu hao na miti na mawe? Mwabudu vipi viumbe vya Allah ambavyo havijafanya lolote? وقال تعالى إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Hakika katika kuumba mbingu na ardhi na tofauti hii kupishana usiku na mchana na majahazi yanayopita katika bahari, katika mambo ambayo yanaleta manufaa kwa watu. Wama anzala Allahu minas samai mimma, na mvua ambayo Allah anaiteremsha kutoka mawinguni.
Fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, akahuisha kwa mvua hiyo ardhi baada ya kufa kwa ardhi hiyo. Wabatha fiha min kulli dabba, akaeneza katika ardhi kila mnyama. Watasrifi riyahi, na kupeleka pepo hizi. Wasahabi almusakhkhari baina samai wal ardh, mawingu yaliyosakhirishwa na kudhalilishwa baina ya mbingu na ardhi. Yote hiyo la ayatin liqaumin yaqilun, ni alama za Allah kwa watu wanaofahamu. Ay ayatin ala wujubi ibadati llahi wahdahu, hizi zote ni alama za ulazimikaji wa kumwabudu Allah peke yake, la sharika lah. Thumma qala ba'daha wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andadan yuhibbunahum kahubbillah. Kisha Allah akasema baada ya aya hiyo, kuna katika watu wanaofanya washirika badali ya Allah, wanawapenda washirika hao kama wanavyompenda Allah. Ushirikina huo. Yuhibbunahum kahubbillah, wanawapenda hao washirika kama wanavyompenda Allah. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, waumini wanampenda sana Allah kuliko kitu kingine chochote. Hawa yusauna, wanafanya sawa baina ya hao wanaoabudu viumbe na baina ya kumpenda Allah. Walquranu mamlu'un bihadha, Qur'ani imejazwa dalili hizi. Walakin amiya anhu haulai waliyadhu billah, lakini hawa wamekuwa pofu kwa macho na kwa nyoyo. Waliyadhu billah. Wahum yaqra'unahu wayahfadhunahu bilqira'ati al-ashri was-sab'i, wanaisoma Qur'ani washirikina hao, wanaihifadhi Qur'ani kwa viraa 10 na 7. Wala yastafiduna minhu fi hadha al-asl al-azim wala hawla wala quwwata illa billah, hawapati faida yoyote katika Qur'ani katika msingi huu mkubwa. Wala haula wala quwwata illa billah liannahum surifu anhu, wamezuiliwa na hiyo Qur'ani, hawafahamu wala hawaoni wala hawaelewi. Surifu anhu, wamepondolewa. Fahum yaqrauna hurufahu wala yuqimuna hududahu, wa wanasoma herufi za Qur'ani lakini hawatekelezi mipaka yake. Sheikh hafidhullah akiwaelezea washirikina hao ambao wanafanya wasita na shufaa watu waliokufa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qawluhu hatta yufriduhu bitawhid al-ibada kull al-ifrad, mpaka wamkweshe Allah kwa tauhidi hii ya ibada, tauhid al-uluhiyya kull al-ifrad. Fala yaqbalu tauhid ar-rububiyya min ibadihi, Allah haikubali tauhid ar-rububiyya kwa waja wake, hatta yufriduhu bitauhid al-ibada kull al-ifrad, mpaka wampwekeshe Allah tauhidi hii al-uluhiyya ambayo ndio tauhid al-ibada kull al-ifrad. Fala yudkhiluna maahu ghayrahu fil ibada, wasimuingize pamoja na Allah kitu kingine katika ibada. Wa illa faiqraruhum bitauhid ar-rububiyya la yanfauhum shay'a, vinginevyo kuthibitisha kwao na kukiri kwao tauhid ar-rububiyya hakuwanufaishi lolote. Wala yunqidhuhum minan nar, wala hakutawaokoa na moto. Kukiri tauhid ar-rububiyya hakutawanufaisha lolote wala hakutawaokoa na moto, wanabaki katika ushirikina vile vile na ukafiri vile vile, ikiwa wanakiri tauhid ar-rububiyya hawajakubali na kukiri tauhid al-uluhiyya ambayo ndiyo tauhid al-ibada. Qala min ittikhadhi al-andad, aliposema hatta yufriduhu bitauhid al-ibada kull al-ifrad min ittikhadhi al-andadi, ambao ni kufanya washirika. Fala yattakhidhuna lahu nidda, wasimfanyie mshirika Allah, wasimfanye kwamba Allah anamshirika naye huyo mshirika anaabudiwa kama Allah. Fala yattakhidhuna lahu nidda, wasimfanyie Allah mshirika. Wala yad'una mahu ahada, wala wasimwabudu na kumuomba pamoja na yeye yoyote.
Wala yattakiluna illa alayhi, wala wasitegemee isipokuwa juu ya Allah. Qawluhu min ittikhadhi al-andadi wa hum ash-shuraka wa shirika, falyantabih lihadha wa yuallim linnasi wa yubayyin lahum, mtu azinduke ajue hili, awafundishe watu na awabainishie kwamba hii kufanya mshirika, kumfanyia Allah mshirika ni ushirikina. Fa inna akthara nnasi ghafilun, kwani watu wengi wameghafilika. Muqallidun, wanaiga. Muti'una liduati dhalal, wanawatii walinganizi wa upotevu. Alladhina yuriduna masalihahum ad-dunyawiyya wa manafi'ahum, maduati walinganizi wa upotevu ambao wanataka maslahi yao ya kidunia na manufaa yao ya kidunia. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, fala budda li talabati al-ilm an yantabihu wa yaqumu wa yubassiru an-nasa bihadha al-amri wa yashrahuhu lahum bihikmatin wa maw'idhatin hasanah. Lazima wanafunzi wazinduke, halafu wasimame kwa jambo hili na wawafahamishe watu jambo hili na wawaelezee kwa hikma na mauidha mazuri. Fa innahu idha hasala hadha ihtada man yuridu Allahu hidayatahu, kwani likipatikana hili ataongoka yule ambaye Allah anamtakia kuongoka. Fa innahu idha hasala hadha, likipatikana hili la kuwaelewesha watu na kuwabainishia ushirikina unaofanywa, ihtada man yuridu Allahu hidayatahu, ataongoka yule ambaye Allah anataka kuongoka kwake. Qauluhu fala yattakhidhuna lahu niddan, yani sharika, wasimfanyie Allah mshirika, wasimfanyie Allah mshirika. Qauluhu wala yad'una ma'ahu ahada, wasimwabudu pamoja na Allah yoyote. Qala ta'ala wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, misikiti ni ya Allah, msimuombe na msimwabudu yoyote pamoja na Allah. Wa qawluhu ahadan nakira fi siyaqi nahi ta'ummu kulla ahad. Hii ahada ni nakira, ni nakira, nakira ni dhiddu al-ma'rifa. Kwa hiyo ahada ni nakira iko katika mpango wa nahi ambao ni ile la. Kwa hiyo nakira hii ta'ummu kulla ahadin, inaenea yoyote, msimfanyie yoyote, msimwabudu yoyote pamoja na Allah. Almalaika warusul wasalihin, wote wanaingia hapa, wanaingia. Msiabudu malaika, msiabudu mitume, msiabudu watu wema, msiabudu masanamu, msiabudu lolote. Qawluhu wala yattakilu illa alayhi, ay la yufawwidhuna umurahum illa ila Allah, wasitegemeze mambo yao isipokuwa kwa Allah. Wala ya'tamiduna illa ala Allah, wala wasimtegemee isipokuwa wanamtegemea Allah. Fala ya'tamiduna ala alqubur, wasitegemee makaburi, wal adriha wal ashjar wal ahjar. Wa annaha taqdi hawaijahum, wasitegemee hivyo na kwamba makaburi hayo na hiyo miti na ahjar na adriha, adriha yani makaburi yaliyojengewa yakaabudiwa, wakadai kwamba hayo yanatekeleza haja zao, watufariju kurubatihim, na yanafariji mateso yao na shida zao, yanawaondoshea shida zao. Wasiamini hivyo. Wala yafzauna fi kulli halin illa ilayhi, wala wasifadhaike katika kila hali isipokuwa wafadhaike kwa Allah, wamtegemee Allah. Ay la yaljauna illa ilayhi, wasikimbilie isipokuwa kwa Allah katika hali zote. Qala ta'ala amman yujibu almuttarra idha da'ah wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah. Hivi nani anayemjibu mwenye kushikika, mtu mwenye dharura ya jambo, nani anayemjibu mudtarra idha da'ahu, akimuomba, kama si Allah? Wayakshifu sua, anayemuondoshea madhara. Wayajalukum khulafaa al-ardi, Nani anayekujalieni nyinyi ni makhalifa katika ardhi? A ilahum ma Allah, je, kuna mola mwingine pamoja na Allah? Waqala ta'ala wa idha massakum ad-dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah, yakikupateni madhara baharini mnataka kughariki kuangamia, dhalla man tad'un, wanapotea hao mnaowaomba, illa iyyah, isipokuwa mnamuomba yeye peke yake. Mkitaka kughariki mnamtakasia Allah kwa dua, mnamuomba yeye peke yake, ndiye anayewaokoa. Mbona hamuombi masanamu hapo? Fala tunqidhuhum hadhihi al-ashya'u, vitu hivi haviwaokoi. Idha waqa'u fi lujjati al-bahr, wakiingia katika mkondo wa bahari. Wa ashrafu ala al-gharaqi wal-halak, wakakurubia kughariki na kuangamia. Wa hum ya'lamun annahu la yunjihim min hadha illa Allah, na huku wanajua kwamba hakuna anayewaokoa na janga hilo na kughariki isipokuwa Allah. Fayad'unahu wa yukhlisuna lahu ad-du'a fi hadhihi al-hal, fi hadhihi al-hala. Kwa wanamuomba Allah na wanamtakasia dua katika hali hii ya kuangamia katika bahari. Fayunjihimullahu subhanahu wa ta'ala, kisha Allah anawasalimisha na kuokoa. In li'annahu ghafurur rahim, sababu yeye ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa huruma. Raufun bil ibad, ni mpole kwa waja wake. Yujibu da'watal mudtarri, Allah anajibu dua ya mwenye kushikika. Qala wala yad'unahu bighairi asma'ihi alhusna, wala wasimuombe bila, yani kwa isiyokuwa majina yake mazuri. Wala yad'unahu bighairi asma'ihi alhusna, wala wasimuombe kwa isiyokuwa majina yake mazuri. Yani wanatakiwa watu wamuombe kwa majina yake mazuri. Atawassul bi asma'illahi ta'ala, bi asma'illahi alhusna. Qawluhu wala yad'unahu bighairi asma'ihi alhusna, qala ta'ala walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, Allah ana majina mazuri, muombeni kupitia majina hayo. Walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha, Allah ana majina mazuri, muombeni kupitia majina hayo. Wa hadha min asbabil ijaba, hii ni katika sababu za kujibiwa dua. Wa huwa ilayhi biasmaihi alhusna, kumuomba yeye Allah kwa majina yake mazuri. Taqulu ya Rahmanu irhamni, ya Ghafuru ighfirli, ya Razzaqu rzuqni. Yote haya ni majina mazuri yanaombwa kulingana na lile jina. Unamwomba Allah kulingana na ile shida unayoitaka, unamtaja jina la ile shida yako. Kama wataka rahma, ya Rahmanu irhamni. Kama unataka kusamehewa madhambi, ya Ghafuru irhamni. Unataka riziki, ya Razzaqu rzuqni. Sio wataka kusamehewa madhambi, ya Razzaqu ghfirli. Mbona ni tofauti? Ha? Tofauti. Ya Razzaqu ghfirli. Unaona? Allah anaomba kulingana na ile haja yako, majina yake ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha fala yud'a Allahu azza wa jalla illa biasma'ihi, haombi Allah isipokuwa kupitia majina yake. Fala yud'a bifulanin walwaliyi alfulaniyi washajarati alfulaniya walqabri alfulani, haombi Allah kupitia kwa fulani na walii fulani na mti fulani na kabri fulani. Fala yutawassalu ilayhi illa biasmaihi, hakuna yoyote ambaye anatakiwa awe karibu kwa Allah. La yutaqarrabu ilayhi illa biasmaihi, la yutawassalu ay la yutaqarrabu ilayhi illa biasmaihi wa bil a'mali salihah. Hafanyii tawassul Allah na kutaka kuwa karibu kwake isipokuwa kupitia majina yake na kwa amali njema. Atawassul biasmaillahi ta'ala minas sunna, pia kutawassal kwa amali njema minas sunna. Hadha huwa fala yutawassalu ilayhi illa biasmaihi wa bil a'mali salihah, pia yutawassalu ilayhi kwa amali njema alizozifanya mtu mwenyewe.
Anamuomba Allah kupitia amali njema alizozifanya mwenyewe. Ya Rabbi, kwa hii sala alfajiri niliyoisali kwa ajili yako na kuomba unifanyie jambo fulani. Hadha tawassul bil a'mali as-saliha. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.